Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Ni mkutano wa 11 bunge la 12 kikao cha pili cha bunge la bajeti, ambapo wabunge wameanza kuchangia makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya waziri mkuu na ofisi ya bunge kwa mwaka 2023-2024, mjadala ambao utakwenda kwa siku 5. Na katika maombi ya ofisi hiyo kiasi cha shilingi bilioni 173 milioni 733 laki moja na elfu kumi imeombwa kwa ajili ya matumizi ya bunge na ofisi ya waziri mkuu. Huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Asante Mheshimiwa Spika. Awali ya yote naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika siku ya leo nikiambatana na familia kwa mara ya kwanza, pia nikiwa na mke, wengi wanasema aliotoka Uhindini lakini ni Mturuki, kwa hivyo nimeitafuta asili kidogo huko. Pia naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mfungo huu wa Ramadhani umefika kwa salama. Mheshimiwa Spika, nataka nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli katuheshimisha sana ndani ya Tanzania yetu na nje ya Tanzania yetu. Kwa kipindi kifupi mno, na hususan wengi tukiamini kina mama na kwa spidi zao zinakuwa ndogo, lakini kusema kweli wengi wetu katufunulia macho yetu na kudhihirisha kuwa mama anafanya kazi kubwa mno katika nyanja zote. Kama tukiongelea kilimo, basi kulikuwa kuna mapinduzi ya kilimo, nafikiri sote mashahidi. Tukija katika swala ya zahanati, sasa hivi kila wilaya sasa hivi inaongelea masuala ya zahanati, shule, maji, umeme. Nilikuwa katika bunge la Afrika kule South Africa, Mheshimiwa Spika, wenzetu wana South Africa wana mgao wa umeme kule masaa 6 hakuna umeme. Ni bara linasemekana kuwa la kwanza ndani ya Afrika na wapo katika G20 hawana umeme South Africa, lakini Tanzania tuna umeme. Sasa ni muhimu sana tukawa watu tunaongelea mengi tu, najua bado hatujafikia kiwango kikubwa tunachokitaka, lakini kazi tunafanya. Kwa hivyo ni muhimu sana inapokuja wakati wa kupongezana, ni muhimu kutoa hiyo taarifa. Sio umeme tu, lakini mtashangazwa kuwa tulikuwa katika moli fulani kule Johannesburg, katika mji mkuu kabisa, basi ndani ya lile moli kulikosekana maji. Sidhani kama tumeenda sisi sehemu hapa kuu zetu tukakosekana maji. Nafikiri tunapaswa pakubwa sana kumpongeza mama yetu kwa namna kazi na namna anavyochapa kazi. Hali kadhalika tumeona katika mabahari, hususan katika maziwa, tuna MV Mwanza sasa hivi ni meli ya namna yake ambayo imejengwa kwa kuhakikisha katika maziwa yetu masuala ya safari, mizigo yanaenda salama na uchumi unaweza kuimarika. Lakini pia mwenzangu hapa alikuwepo Bwana Tabasamu kaniambia daraja lake la Kigongo lishakamiliza, limebakia nguzo 3 tu na mkandarasi ashalipwa kila kitu. Kwa hivyo hapo tunatakiwa tumpongeze mno. Na mimi katika hoja hii ya kumchangia Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimpongeze sana kwa hotuba yake ya jana. Kagusa sehemu zote wa Tanzania, nafikiri tuliosikiliza imemgusa kila mwana Tanzania, na tumeona namna gani serikali ya mama na hususan kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu namna walivyojipanga kuhakikisha umasikini unazidi kupungua na watu wanapata faraja ndani ya Tanzania yetu. Mheshimiwa Spika, leo hii nilitaka kuchangia hoja moja tu, na mara nyingi napenda kuichangia hiyo kwa sababu watu wanaona kama iko mbali sana, lakini hili swala Haliko mbali bali lishafika. Wakati wa zamani wakulima, uchumi ulivyoanza, wakulima walikuwa wanatumia mikono. Vilivyokuja mashine, wengi wao wakaona sasa kazi inaanza kupungua, zinaenda kwenye mashine, sasa sisi hatutapata kazi, ajira. Ikaja wakati sasa wakaona kumbe sio kama tapungukiwa, lakini ile workforce ikahama ikaenda katika industrialization, kwenye viwanda, kwa kuwasaidia karakana zile mashine ziweze kujengwa. Ikaja wakati wa 80 dunia likapatwa na janga kubwa, watu wakashuka, ajira zikashuka kwa sababu ziliingia masuala ya kompyuta, na watu wengi sana wakakosa zile ajira kwa sababu watu walikuwa washazoea matypewriter, kuandika barua na nini, yote yakachukuliwa katika workforce ikaenda katika kompyuta. Watu wakaona kazi zitakosekana, lakini kweli zilikosekana, zikachukua muda, lakini baada ya hapo watu wakapata kazi na dunia ikaendelea. Nimesoma majarida mbalimbali na imefanyiwa tathmini, miaka 5 mpaka 10 ijayo, karibu robo ya Europe na Marekani, robo ya workforce itakuja kuondoka. Inaondoka wapi? Kuna kitu kinaitwa artificial intelligence, ambayo kuna wahariri, waandishi wa habari humo, majournalist waliozoea kuandika vitabu, waliozoea kuandika majarada, waliozoea kuandika matoleo mbalimbali, ma newspaper, hata watu wetu wa Hansard. Hizo kazi zitaenda kwenye AI. Ni mfumo, inaenda kwenye mfumo, watu watakuwa hahitajiki tena. Kuna kazi za utawala, za kupeleka barua, sijui za kufanya za administrative work, zote zile zitapungua. Kazi za sheria, kuandika sijui mabarua ya kupeleka kisheria, kuandika nini zile kodi, kila kitu nyingi zitapungua. Hali kadhalika katika masuala ya ujenzi na mawasiliano na maintenance. Hili sio kama litakuja, tayari limeanza. Jana kwa bahati nilisoma kuna app, naombeni waheshimiwa wabunge na nyinyi mkipata nafasi mnaweza mkaidownload, inaitwa ChatGPT. Hii ChatGPT umedownload, unamwambia nataka nimwandikie barua waziri mkuu, nimwelezee na changamoto ABC. Basi inaandika barua, tena unamwambia niandikie kwa namna ya Shakespeare, inakuandikia kila kitu, na tena kwa namna literature unaoitaka wewe. Manake nini? Kama mtu ulikuwa hujui kuandika, hujasoma, si hujafanya nini, yote inafanya wenyewe. Sasa tujiulize, wale watu walikuwa wanafanya watapata wapi kazi hizo? Sio kwa kipindi hichi. Inawezekana sasa tukaanza kuwa lay off, demand ikapungua, kwa sababu sisi wenyewe tutaweza kuzifanya hizo kazi. Lakini sasa tunatakiwa na sisi tuwe na think tank yetu ambayo sasa humu ndani naomba Mheshimiwa Spika tuishauri serikali kuwa na think tank ambayo iweze sasa kutathmini na sisi tutaathirika vipi katika hili wimbi jipya linalokuja duniani la artificial intelligence. Mfano mdogo tu ni swala mzima la madereva. Kama tunavyokumbuka zamani, madereva walikuwa wanaenda zako sehemu mbalimbali, unaenda kuchukua, wanakusimamisha njia, lakini sasa hivi una Bolt. Bolt ile imesababisha mtoto anaweza kujiajiri, lakini wale madereva wa zamani sasa hivi wamepungukiwa na kazi, kwa sababu sasa hivi hutaki kujua akili yako. Kwa hivyo nashauri serikali kuwa na kamati la kwanza, kuwa na semina ya wabunge humu ndani kuifahamu nini artificial intelligence, ili tuweze kuwasaidia wenzetu wengi ndani ya.
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa. Kengele ya pili imeshagonga.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono hoja.
Asante sana.
Asante sana.
Jessica.